Aina tano ya wanawake ambao hautakiwi kuwaamini 100% hata kama umefunga nao ndoa, kwa sababu ni wanawake ambao hawawezi kutulia katika ndoa zao. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanawake hata kama umemuoa, kwa sababu kuna wanaume ambao mwanamke anaweza kuwa na hizi tabia au ana hii, yani ni mojawapo ya mwanamke ambaye nitamtaja katika aina ya wanawake ambao nitawasema, lakini akaamua kumuoa kwa sababu anampenda. Kwa hiyo endapo kama itatokea ukaoa mwanamke mwenye tabia ya aina hii au aina hii ya wanawake, fahamu kabisa hutakiwi kumwamini mwanamke wa aina hiyo hata lepe la punje la haradali, kwa sababu ni rahisi kuweza kufa katika hiyo ndoa au ni rahisi kuwa na mawazo katika hiyo ndoa, na pia ni rahisi kuuawa na huyo mwanamke, ni rahisi pia kusingiziwa na kesi na huyo mwanamke, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaweza akachepuka na akaweza kudanganywa na huyo mtu aliyechepuka naye akakua. Kwa hiyo kuwa makini na mwanamke ambaye nitaweza kuwataja kwamba endapo kama utamuoa huyo mwanamke na unajua na hii tabia, fahamu kabisa huyo mwanamke hutakiwi kumwamini hata lepe la robo la kuamini. Mwanamke aliyewahi kutembea au kundinywa na mwanaume ambaye ana umri sawa na baba yake. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye alishakudinywa na mwanaume mwenye umri sawa na baba yake, fahamu kwamba huyo mwanamke hana utu. Kwa hiyo hakikisha hata kama utakuwa umemuoa usimwamini 100%. Na pia aina ya pili, mwanamke ambaye alishawahi kudinywa na mwanaume kwa sababu yani mwanaume mwenye umri sawa na babu yake. Huyu ni mojawapo ya mwanamke ambaye naweza nikasema anapenda pesa kuliko utu, kwa sababu asilimia kubwa wanawake wanaodinywa na wanaume ambao wana umri sawa na babu zao ni kwamba wameenda kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo hata hana lepe la utu. Kwa hiyo hata kama ukija ukamwoa mwanamke wa aina hiyo, usiwe wa kumwamini 100%, kwa sababu endapo kama itatokea mwanaume ana pesa nyingi kuliko wewe mwanaume mwingine atakuacha. Kwa hiyo usimwamini sana. Na pia aina ya tatu ya mwanamke ambaye hutakiwi kumwamini, mwanamke ambaye alishakudinywa kwa sababu ya kutaka maksi au kwa sababu ya kupata kazi au kwa sababu ya kupata cheo. Huu ni mojawapo ya mwanamke ambaye hutakiwi kabisa kumwamini katika ndoa, kwa sababu ni mwanamke ambaye hana utu. Na pia aina nyingine ya mwanamke ambaye hutakiwi kumwamini kabisa, mwanamke ambaye alishawahi kudinywa na marafiki wa mwenza wake kabla ya kuolewa. Huyu ni mojawapo ya mwanamke ambaye hautakiwi kabisa kumwamini, kwa sababu ni rahisi pia kuweza kukuacha katika hiyo ndoa. Na pia aina nyingine ya mwanamke ambaye hutakiwi kumwamini, nyongeza, mwanamke ambaye alishawahi kutoa mimba, haijalishi changamoto yoyote, lakini alishawahi kutoa mimba. Huyu ni mwanamke ambaye hutakiwi kumwamini kwa sababu hana lepe la utu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini na usiamini mwanamke wa aina hii ambayo nimeweza kuwataja, kwa sababu rahisi kabisa kukuacha njia panda mkiwa katika ndoa. Nikumbushe, kama unahitaji ushauri zaidi unaweza kunicheki WhatsApp, na pia hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.